Watumishi wa Mungu, niko mbele yenu hapa kushuhudia matendo matakatifu ambayo nilifanyia Mungu. Mimi nimeweza kuabudu hapa toka mwaka 2020, na nilikuja hapa nilikuwa na changamoto ya kutokuwa na mtoto. Wengi nadhani wananifahamu, mnanikumbuka? Yaani mimi nilipofika hapa nilikuwa nimebaki peke yangu kwenye nyumba. Yaani kila mtu aliondoka kwenye nyumba, yaani mume aliondoka akaniachia nyumba, nikabaki peke yangu. Nikamwambia wazazi nirudi nyumbani, wanasema hamna, wewe baki tu huko, tumeshakusomesha, unatakiwa utafute maisha. Sasa nilipata wakati mgumu sana. Ngoja niseme kwa kifupi kwa sababu ushuhuda ni mrefu sana. Nilikaa baada ya muda, mimi mwenyewe yule kaka aliyosema sikuitwa na mtu, nilifika tu mwenyewe hapa nikajikuta nimekuja kwenye kanisa. Unaweza ukakaa ndani ukaona ile nyumba inawaka moto, alafu ukaja ukakuta watu wanaabudu. Nikaangalia ile kanisa sasa. Sasa jamani, kanisa gani? Lakini nikaingia, nikasali, nikaabudu. Nilipoabudu hapa, nashukuru Mungu nilikutana na watu walinipokea vizuri. Baada ya hapo, baada ya kulifahamu tu ile kanisa, maisha yangu yalibadilika sana. Baada ya hapo mume wangu alirejea nyumbani kwa kifupi, na nilibahatika kufunga ndoa mwaka jana. Mungu akaona haitoshi, akanipa mtoto. Lakini wakati nipo nafurahia yule mtoto, nikasema sasa Mungu umenipa mtoto, mume wangu amerudi ana matatizo, ana changamoto. Yaani mume wangu mimi alirudi nyumbani baada ya mimi kufanya maombi sana, lakini alirudi akiwa na shida. Yaani yeye mwenyewe shida zimempiga huko, ameshindwa kulipa kodi, anaona bora tu arudi kule kule aliko akarudi nyumba yake. Akarudi sasa, nikasema Mungu sasa umetupa mtoto, huyu mtoto sasa vipi? Tutaishije mtoto hata hamna mwenye kazi? Wote ni tunakaa tunasubiria. Tulikuwa na shule ya chekechea. Wengi wanaifahamu sijui. Kwa pa ndio tuna watoto watatu. Kuna wazazi wengine wakaja jioni yake kurudisha uniform kwamba sisi watoto wetu hawataendelea hapo, tumewapatia shule nyingine. Kabaki na mtoto mmoja. Hapo ndo nimejifungua. Sasa jamani, maisha gani haya? Lakini watumishi wa Mungu hawakuniacha na kanisa ile alikuniacha. Wakawa wanakuja kunisalimia, wanaponisalimia wananiletea sabuni za mtoto, wananiletea, ninashukuru. Siku zinaenda mbele. Wamekuja, wameleta nini? Wameleta hiki na hiki. Wamekuja, jamani, siku zinasogea zinasogea, lakini baada ya hapo Mungu akaona tu akampa mume wangu kazi. Namshukuru Mungu sana, mwaka jana mume wangu amepata kazi. Sasa unajua ile furaha sasa tumepata kazi, maisha yanaendelea vizuri, Mungu anatusimamia. Namshukuru Mungu na mume wangu naye akamjua sasa Mungu. Nikawa namuelezea kila kitu kwamba mimi bana, mimi nilipata shida lakini nilirudi wapi? Kwa Mungu. Nikawa namuomba Mungu sana. Kwa hiyo nakuomba nawe urudi kwa Mungu. Akakubali, akaokoka, akarudi kwa Mungu. Akakubali, tukabariki ndoa. Lakini wakati sasa nikawa nashangaa. Mbona ananenepa? Akasema sasa mume wangu anasema, elekea. Huyu mtoto amekuja na baraka, yaani wewe mwenyewe unabadilika, unakuwa mama mbona? Nikamwambia kwa nini? Akasema, Sasa nikakaa, nikawa tu mimi sielewi chochote. Nikamuuliza mama, mbona mimi nimeshajifungua lakini ninavyokaa mbona zile siku tena hazirudi? Mama akaniambia, sisi ni kawaida yetu, ukishajifungua unakaa mwaka na nusu wala hata huoni siku zako. Yaani hata usijali. Hiyo ni kawaida, hata dada yako yuko hivyo hivyo. Basi nikawa nakaa tu na amani. Na mimi sasa nashangaa, hey, mbona mtoto anaharisha? Mbona mtoto anatapika? Kila nikionyesha nikampeleka hospitali hapo Kigamboni. Nampeleka mtoto. Mtoto anaumwa, daktari siku ya kwanza akaniambia huyu mtoto atakuwa labda amechafuka tu, labda ni mchafuko wa tumbo na nini. Nikapewa pale dawa nikampa. Nikasema mbona haponi? Nimemrudisha tena hospitali wakamchoma tena sindano. Mtoto azidi tu kunyong'onyea. Anatapika. Sasa mtoto wangu mimi alikuwa mnene, lakini ghafla yani alikuwa ni kilo 12. Alikuwa na miezi 5. Akaanza kupungua ghafla, akafika mpaka kwenye kilo 10. Sasa nikaanza kuogopa. Nikasema mbona mtoto wangu anapungua hivi? Nikaenda sasa nikasema ngoja nimuone daktari. Nilikuwa naenda kule kliniki. Nikasema ngoja nione kabisa daktari. Kwamba Daktari akaniangalia akaniambia, tunyonyeshe tena huyo mtoto. Nikamwambia kwa nini mtoto wangu ndo ana miezi 5 anaenda wa 6? Akaniambia, nashindwa kukuambia lakini nahitaji kuchukua vipimo fulani fulani. Akaanza kuchukua kwanza vya damu, akasema kwanza tukupime na UTI. Kwanza hakuniambia nakupima mimba. Akaniambia kwanza tukupime na UTI. Alikuwa UTI. Umekuja na mume wako? Akamwambia hapana. Akaniambia basi mpigie simu aje hapa mara moja. Nikamwambia yuko mbali hawezi kufika. Akaniambia sasa kwa hiyo itakuwaje? Nikamwambia labda nimwite mdogo wake ndio yupo. Ndio akamwambia yule shemeji yangu, bwana huyu unatakiwa asinyonyeshe tena huyu mtoto, mtafute namna ya kumlea huyu mtoto. Kwa sababu mtoto ni mdogo na hataki kumnyonyesha na tayari ni mjamzito. Mimi ndo nashangaa pale. Mjamzito. Sasa nikawa nalia pale, nasema sasa mtoto wangu jamani, mbona ni mdogo sana huyu? Jamani shida ni nini? Nikawa nawaza. Sasa nikawa tena naanza, unajua ile unafika mahali unatamani tena kumlaumu Mungu. Maana mtoto wangu ile bado nampenda, kwanza ndo mtoto wa kwanza, yani natamani yani nimlee, yani ile yani muda wote tu nipo naye. Sasa ndo hapo akasema hamna, haitakiwi tena kumnyonyesha mtoto sijui nini nini. Yule sasa shetani naye kaibuka pale pale. Yule shemeji yangu akakasirika, yani wewe umekaa umwangalie mtoto vizuri, sijui nini. Kwa hiyo kwa sababu yeye amesomea udaktari, yuko Muhimbili. Akasema itabidi sasa huyu mtoto mwingine tufanyeje, tutoe hiyo mimba kwa sababu huyu mtoto mwingine atapata matatizo, atanyong'onyea, sijui atashindwa kutembea, sijui vitu gani, yani maneno mengi. Alafu pia umezaa kwa operation, kwa hiyo yani utapata shida kwenye kujifungua, yani ikifika tu miezi 3 4 utaanza kuteseka, yani utakuwa kulala ndani. Sasa nani ataweza kukuhudumia? Nikawa nawaza sana, nikasema sasa nitafanyaje? Mimi mtoto wangu mwingine nampenda, hata huyu mwingine sasa si Mungu amenipa, sasa nafanyaje? Basi nikakaa, mtu wa kwanza kabisa kumwambia, nikasema sasa hapa kinachofuata mume wangu siwezi nikamwambia. Nikakaa nikatafuta, nikasema sasa nianze kwanza kanisani kwanza nimshirikishe kwanza mchungaji, na yeye nione atanipa ushauri gani. Mchungaji akaniambia hapana, wewe kaa tu hivyo hivyo kwa sababu ni Mungu ameleta. Utafanya nini? Atakusaidia, Mungu anajua njia. Basi nikatoka hapo nalia kweli, nimefika nyumbani, nimwambia mume wangu itabidi sasa uende Muhimbili ukawaambia kufanyia check up nini, akanitumia hela, nimeenda Muhimbili. Daktari yule nikutana naye sasa, daktari bingwa ananiambia yani wewe utakufa. Yaani wewe utakufa kwa sababu umefanyia operation, alafu hata miezi 6 haijaisha tena umepata ujauzito, utakufa. Kwa sababu operation haijakaa vizuri, haijakauka, sijui option sijui hajafanyaje, utaanza kuumwa. Sasa nikasema, sasa mbona majaribu tena haya? Mungu sasa umenipa huyu mtoto mimi wani. Huyu mwingine naambiwa atapata shida, hata tembea atakuwa kilema. Huyu mwingine unaniambia tena sijui atakufa. Sasa nifanyeje? Sasa napata wakati mgumu sana. Lakini nikakaa, daktari yule akaniambia kwa hiyo itabidi ufanyiwe utolewe huyo mtoto, yaani ufanye abortion. Huyo mtoto mwingine atolewe ili uweze kumhudumia huyo mtoto mwingine. Sasa huku maneno ya mchungaji yananijia, Mungu ndo alokupa huyo mtoto, atajua mwenyewe kwamba atamleaje, ataishije. Sijaelewa kabisa mbio pale nikaondoka. Nilipoondoka mume wangu akaniambiaje, umeshaenda hospitali? Nikamwambia nimeenda. Vipi, wameniambia majibu nifuate Jumatano. Ili nifanye nipate muda wa kufikiria vizuri nafanyaje. Nikakaa pale sasa. Sasa yule shemeji yangu ndo anakuja kabisa hapo nyumbani. Tuondoke twende. Sasa wewe unapokaa hapo unasubiri nini? Sisi hatupo tayari kupoteza mtoto wa watu. Sisi kwanza kuna hata hatujulikani. Tutakupeleka wapi? Unakaa hapo unasubiri. Sasa nitafanyaje? Nikaondoka hapo sasa. Nikasema sasa leo ngoja kwanza, akanichukua hapo akaniambia wewe hujaenda hospitali, wewe unadanganya, hujaenda. Twende. Tukapelekwa, tukaenda tena na yeye huko hospitali. Ndio yule daktari mwingine akaniambia kama ikabidi sasa nimuelezee kama mimi mtoto naamini nimepata kutoka kwa Mungu, na hapa nikisema tena hivyo unavyoniambia nifanye hivyo ni kama namkufuru Mungu. Yule daktari akaniambia kama una imani hiyo, simama na imani yako hiyo hiyo uliokuwa nayo, na kama utasimama na Mungu kila kitu kinafanya nini? Kinawezekana. Waliniambia ikifika tu mwezi wa 3, miezi 3 ya mimba sitaweza kutembea. Nitakuwa ni mtu wa kulala tu, kupumzika, kusubiria, na mtoto wangu nitajifungua yani njiti. Miezi 7 ikifika nitakuwa nijifungue, sababu nitakuwa naumwa na mgongo, naumwa na tumbo. Lakini kusema kweli hamna mimba ninayokula bata kama hii. Kwa sababu kwanza kichefuchefu kimehamia kwa babake na anatapika. Sijawahi kutapika toka nimepata ujauzito. Na sijawahi kutapika. Sijawahi eti kulala eti sijui nimechoka, sijui nisifanye kazi zangu. Hapana.
Hapana. Sijawahi kusikia mgongo unaniuma wala tumbo linaniuma. Mimi mjamzito. Na wenyewe walinitabiria kwamba ikifika miezi mitatu nitaanza kuumwa, nitalala, lakini sasa hivi niko mwezi wa 7 naenda wa 8. Sijaona changamoto yoyote. Changamoto yoyote. Kwa hiyo ashukuriwe Mungu sana. Na namshukuru Mungu, yani mwaka 2022 mwaka ambao naweza nikauandika hata kwenye rekodi zangu. Lakini jambo lingine, nimefika nyumbani, ila mniombee kwa hilo sasa. Naomba mniombee maana nilifika nyumbani kule nimesababisha familia imevurugika nyumbani kwa mamangu na babangu. Hawataki hivyo. Yaani nikikaa kule wanatamani niondoke, hawataki nikae. Vitu vyao vinaharibika. Kama kuna babu mmoja alikuwa anakaa pale kwetu mitaa ya pembeni pale, akaniambia hivi wewe huyo mume wako amekuwa ni kabila gani? Anatoka mkoa gani? Nikamwambia kwa nini babu? Akasema mbona hatuelewi? Nikamwambia kwa nini? Akasema kwani wewe sasa hivi huyo mume wako anatoka mkoa gani? Nikamwambia hamna, kwani kawaida tu tumetoka naye ni wa Dar es Salaam, hamna shida. Nikamwambia wanaondoka lini hao wageni? Nikamwambia wapo. Muda huo mume wangu alikuwa ameenda kujitambulisha kwetu, namshukuru Mungu alienda kujitambulisha na wazazi wake wote walikuja, na ile sherehe walipanga isifanyike, lakini namshukuru Mungu ilifanyika, na kila kitu walichokuwa wanakifanya kilishindikana. Hasa kilichofanya mpaka wakawa wanasema huyu mume wako ametoka sehemu gani? Wamezoea mila. Sasa mila zile mimi nikasema hakuna kufanyika hizo mila. Mimi sizitaki, mimi sherehe ni ya kwangu, mtasimamia mimi, na hizo mila hizo ni mimi sizitaki. Wakasema utakufa. Yaani wewe utakufa, lazima tuikabidhi mizimu. Nikamwambia mimi sitakufa, na nimekuja hapa na namshukuru Mungu. Wa ndugu wa upande wa mume wangu kulikuwa na mmoja wao alikuwa mtumishi, alikuja, na pia mama mkwe wangu ni mtu ambaye anaabudu sana. Kwa hiyo ile tulikuwa kwenye upande wa imani ya usio ya Kiislamu, kwa sababu wote ni Waislamu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa mwaka 2022 Mungu amenipa familia, amenipa mume, amenipa watoto. Watoto mtoto bado kusimama mbele. Namshukuru Mungu. Lakini nashangaa kila nikisema nipite mbele kwenye madhabahu kumshukuru Mungu, yaani kuna kitu kinaniambia usiende. Narudi nyuma, nikarudi nyuma. Kwa hiyo hapa nimekuja nimeleta sadaka ya shukrani, lakini kila nikisema niende nikashukuru, sielewi ni kwa nini. Kwa hiyo ila namshukuru Mungu. Hata nimefika hapa, sadaka nimebaki nayo, nimeenda kwenye kabasha nimebaki nayo. Yaani kuna kitu kinanishuhudia tu, yaani natamani tu nisije huku mbele. Ila namshukuru Mungu nimefika saa hapa, nimefika na alinishauri hapa akasema twende, na rafiki yangu anasema twende tu tutatia aibu. Anasema twende tu tutatia aibu kwa sababu tatizo letu lilikuwa moja, nadhani kama unatukumbuka. Anasema twende tu tutatia aibu, inabidi sasa nifanyaje? Ndio akanipa ule mwamko nikaja naye hapa mbele. Maana namshukuru Mungu toka nimelifahamu kanisa hili maisha yangu yamebadilika. Na pia kwa mwaka jana namshukuru Mungu tumevuka mwaka salama, na kwa maombi yenu naamini nitajifungua salama.
Amen, amen, amen. Huyo subiri. Huyo anayezuia usije mbele ni shetani. Kwa hiyo ishinde hiyo roho, sawa? Nakumbuka kilichotokea kwenye maombi ya juzi, eh? Wangapi mlikumbuka? Kwa hiyo walisema hivyo hivyo unaharibu vitu vyao, ni watu wa upande wako kule ulikotoka kwenye Uislamu. Ndio maana nakuzuia. Kwa hiyo Mungu yuko na wewe. Siogope hata hiyo sadaka ya shukrani, njoo itoe. Amina. Haya, rudi tu, wewe rudi. Ukishashuhudia unarudi kwenye nafasi yako. Baadaye nitawaita kwa ajili ya kuombea. Alikuwa hana mtoto jamani, wewe ni muombe tumalize wote. Hapo hapo.
Toka nilipofika hapa nilikuja na matatizo mengi. Nashukuru Mungu. Kwanza nilipofika hapa nilikuwa naumwa macho. Macho yalikuwa, nililala nikaota mtu amenipiga kibao usoni. Na kweli nilivyoamka nikakuta nimeungua uso. Nikakuta nimeungua uso. Basi ile hali ikawa inaendelea, nikawa naenda kwenye makanisa mengine lakini sikuweza kupona. Basi nikakutana na rafiki yangu mmoja, sasa hivi hayupo, aliyenileta hapa. Akanishauri, akaniambia Twende pale kanisa la Mabati, matatizo yako yote yataisha. Basi lakini hapa nakumbuka nilifika siku moja, ile roho tulikuwa tunashindana njiani, roho inaniambia kule usiende, nenda kanisa lako. Tukashindana tukashindana, lakini nashukuru Mungu nilivyofika hapa siku ya kwanza nikafika hapa nikaona hapa mbona sipaelewi. Nikasema hapana, hapa hili kanisa sirudi tena. Nikawa nimerudi nikaendelea kuabudu huko nilikokuwa naabudu, ndo rafiki yangu akawa amenileta hapa. Kwa hiyo ile shida ikawa inaendelea ya macho, ilikuwa ikifika mwezi wa 6 ndo nabadilika uso, nakuwa nimeungua uso mzima, alafu macho hayaoni, yani kama kipofu. Basi nikawa nimefika hapa nimepona. Alafu pia nilikuwa na tatizo la shida ya kuharibikiwa mimba. Kwa hiyo nilizunguka sana, mimba zikawa zinaharibika, lakini sikuweza kupata jibu. Kwa hiyo nilipofika hapa nikamwambia, kuna mtu nilimuuliza, nikasema naweza kukutana na mchungaji, ilikuwa Jumatano. Akasema hamna shida, mchungaji anapokea watu wote. Nikawa naogopa, lakini nikajikaza, nikaja nikamuelezea, nikamwambia matatizo yangu, mchungaji akaniombea, sababu na mwanaume alikuwa amenikimbia kwa tatizo la kutopata mtoto. Basi mchungaji akaniombea, akaniambia baada ya siku 3 kama ni mume wako atarudi. Na kweli baada ya siku 3 mwanaume alirudi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, amenipa mtoto mwaka jana. Na pia namshukuru Mungu, nyumbani kwetu familia yetu ilikuwa haieleweki. Mama alijitahidi kuzaa, tulizaliwa watoto 14. Lakini mama akawa ananungunika, anasema kwa nini nimezaa watoto hamna faida. Tukawa tumesomeshwa, lakini hakuna aliyeweza kupata kazi, na tulikuwa naisha form 2, form 3 na form 4, lakini hakuna mtoto aliyekuwa na kazi. Yaani mama akawa ananungunika, kwa nini nimezaa watoto wengi lakini faida hamna. Lakini nashukuru Mungu nilipofika hapa, kulikuwa nyumbani nimeweka msingi wa kujenga. Akatokea kaka, yani baba yetu mdogo na shangazi, wakamwambia baba, wakamwambia nyumba yako itaishia kwenye msingi. Na kweli nyumba iliishia kwenye msingi, haikuweza kuendelea. Wakatamka maneno pale, wakamwambia kuna dada yetu naye hajapata mtoto mpaka umri umeenda. Wakamwambia na huyo tumemfunga sisi, ndio maana hajazaa, ndio maana nyumba yako haijaisha. Lakini nilipofika hapa nikaendelea kuombea hilo tatizo, msingi ule nyumbani. Nikawa naomba, lakini naona nikiomba mwili unasisimka, yani kama kuna vitu vimewekwa pale nyumbani. Kwa hiyo nashukuru Mungu nilipofika kanisa hili, ujenzi unaendelea pale nyumbani na ndugu zangu wamebadilika kwa kweli. Namshukuru Mungu.
Yule wa mwisho safi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Simama hapa, tunachukua YouTube pia, mtayaona kesho, mtajiangalia.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Namshukuru Mungu 2020 mwezi wa 10 niliokoka. Namshukuru Mungu kweli, na nilivyokoka tu. Yaani babu yangu mimi nilipata wokovu na babu yangu akapata nini na kufa kabisa, kwa sababu ningekuwa babu yangu angekuwa hai mimi naye tukishindana, kwa sababu yeye ana nguvu za giza na mimi nishapata wokovu. Nashukuru Mungu sana, lakini kasha kumuondoa na mimi nimepata wokovu. Na akikufa hapo na kafa na nyumba yake na mwenyewe kafa na vitu vyake vyote vimekufa kwa jina la Yesu. Na tuvimaliza hapo avikufa, tumekaa baada ya mazishi yake yaviisha, na Mungu akatubariki vichumba viwili. Tulikuwa tunalala chini nyumba ya udongo ya zamani, lakini Mungu akasema huyu atakufa na vitu vyake vyote, lakini nitakupeni vya kwenu wenyewe.
Naamini Mungu ndo alitenda, tumepata vichumba viwili na kitanda, ndo tumeanza kujua kitanda, kulalia kwenye kitanda. Tulikuwa tunalalia kwenye nguo tu, tunavua nguo zetu tunatandika chini tunalala. Kwa hilo namshukuru Mungu sana kupata chumba na kujua kitanda toka miaka yote mpaka nafikia renki na mimi mjukuu wa kwanza, yaani leo inauma sana. Lakini kupata neema ya wokovu namshukuru Mungu sana. Mungu namshukuru sana. Na Mungu anaendelea kunipenda na ananipigania sana. Alafu nilitoka hapo nimekaa na mwenzangu baba wangu, tulikaa sana, tulikuwa tunahangaika mara huku mara huku, mara kwa waganga, mara dawa za kienyeji, ni mazungu tumtibie mtoto. Tumehangaika sana, lakini Mungu akaangalia teso langu la maisha, akasema wewe ni wa kwangu tu, usihangaike sana. Nitamtuma mtumishi, utakuja mahali nyumbani kwangu na utaendelea kupajua. Na kweli nimefika mahali hapa na hamna mtoto alinileta. Lakini usiku aliniambia wewe nenda kanisani kaombewe mtoto mpaka leo atembee. Nikasema sawa. Mimi namwamini Mungu kwa sababu mimi sijajiumba mwenyewe, kaniumba ni Mungu. Hata kama ningemwamini mamangu na babangu haiwezekani, kwa sababu ndipo tumboni kwa mamangu ndo Mungu aliniumba, sio mwanadamu. Nikasema asante Mungu akuniona, mimi nitaenda mimi mwenyewe. Nikaja Jumatatu nikakuta kanisa watu hamna, nikasema hapana Mungu sichoki, nipe moyo. Nikarudi nyumbani, nirudi nyumbani mchana nikarudi tena. Nivirudi tena nikaona tena kanisa hamna watu, nikasema Mungu hapana, kesho sichoki nitaenda. Nimeamka kesho asubuhi nimekuta kanisa limefungwa, nikasema hapana Mungu sichoki. Nikaja saa 10 ndio nikakuta watu hapa mjaa. Nikasema asante Mungu, ndo hapa hapa mimi naingia. Nikakaa hapa nikaamini Mungu ni mwaminifu sana, na akanikaribisha kwa vigelegele, nikasikia amani, furaha. Yale yote nikayaacha na nikasahau kabisa kama nilipitia yapi. Na nikakaa hapa na amani sana, nikasema Mungu asante. Mbona hapa kuna furaha sana na kuna amani? Kwani mimi nilichelewa wapi? Na kwa nini kijiji chetu hakuna taka nani mambo ya kirokole au mambo ya kanisa? Kwa nini kuna Uislamu na uganga? Mimi nikasema hapana. Kijiji chetu tu ndo kimefungwa kiasi hiki, watu Waislamu tu, kijiji chetu kimefungwa. Mbona hapa na furaha na amani? Na neno linausomwa, neno linakupa maarifa ya kidunia. So maarifa ya kutegemea eti niseme nitegemee mambo ya kidunia, nimtegemee baba na mama. Sema mtegemee Mwenyezi Mungu atakuvusha mpaka siku yako ya mwisho. Nikasema asante Mungu. Kumbe wewe Mungu unajua kwa kila jambo. Lakini natamani sana wanadamu wapende kumjua Mungu. Wasipende kujitegemea wao wenyewe. Wakijitegemea wao wenyewe, watambua hajajiumba wenyewe, hajamuumba mama hata baba, bali ni Mungu mwenyewe alifanya hivyo kutuleta duniani tufanye kusudio la Mungu mahali hapa. Tufanye kusudio la Mungu, turudi mahali tulipotoka. Kama tulikuja njia mwenyewe Mwenyezi Mungu ndio anajua tulituleta mahali hapa. Basi tumtukuze Mungu, tufike mahali turudi kule kule tulipotoka. Sio tunahangaika na mambo ya kidunia. Utajaza majumba, utajaza magari, hayasaidii chochote. Kama mimi nikisema mwanangu huyu anaumwa niende kwa mganga nimtegemee mwanadamu, si nikiweza. Na mganga si akiweza, bahati mbaya nilikuwa kiwete. Watu wanatamka huyu atakuwa kiwete. Nikasema nyinyi mnasema mnakuwa kiwete mnajitegemea kimwili, lakini mimi sasa nishaenda kwa Yesu. Siwezi mwanangu kuwa kiwete, atatembea kwa jina la Yesu kama nilitembea mimi. Nikasema Mungu asante, umenileta hapa duniani nifanye kusudio lako, nirudi mahali huko huko. Ndugu zangu, kijiji kizima kijaokoka, lakini mimi nimeokoka. Natamani hiyo neema nipate, kama niwe mchungaji, kama mwinjilisti, nitakuwa mwinjilisti kweli. Yaani siwezi kukubali kitu kama hicho. Najua siwezi kukubali kitu kama hicho. Yaani mwanadamu anakuwa na roho za kishetani, anachezea kizazi chetu. Mwanadamu anakuwa na roho za kishetani, anaharibu kizazi cha mwanadamu. Roho inanyuma kweli kipindi ninapotenda dhambi. Dhambi Mungu hapendi. Na kwa kweli Mungu hapendi dhambi. Kwa nini wana wa Mungu tunaihangaikia dunia? Tuache dunia tumpate Mungu. Tuseme tuache dhambi tumpate Mungu. Nikasema Mungu nisamehe kwa hizi dhambi zote nilifanya toka udogo mpaka nimefikia renki. Naomba Mungu nisamehe, nilikuwa wapi na nimechelewa wapi. Wazazi wangu walikosa maarifa kunifundisha yote asini kiyafanya. Lakini Mungu kwa kunipa maarifa, naamini wazazi wangu watapokea maarifa nilipokea. Nikasema Mungu yupo, haupo mbali. Kwa kila jambo mimi likinishika nasema hapana Mungu, wewe ndio utanipa njia ya kufanikiwa ili jambo liishe. Nikasema Mungu simama upande wangu. Mimi kijiji kizima niliokoka ni mimi, Mungu una makusudio kwa ajili mimi nivyo niokoke. Nikasema Mungu asante kwa hili. Naomba Mungu unisaidie mwanangu nasi apate matibabu kupona. Nikaja hapa nikaomba sana. Nikakuwa sijui kuomba, nikasema hapana Mungu, wewe ndio unaweza uliwezesha wote hao waliojua kuomba. Kwa nini mimi nisishindwe kujua kuomba? Nikasema mimi nitaomba kwa jina la Yesu, hata kama siwezi kuyatamka yote yale machache Bwana atapokea. Imani yangu ndio iliniponya mwanangu, sasa anatembea kwa jina la Yesu. Sasa unaniambia Mama Ruth fungua kanisa, nikasema mimi Kweli, lakini nikasema Bwana, mbona mimi nikitamka mbona sipokei, kwa nini? Lakini nikiwamtamkia watu wanapokea uponyaji. Nikasema hapana, siku yangu bado sijasimama sawa na Mungu. Na kweli Mungu alinionyesha, niambia wewe songa mbele, mbona unakuona unarudi nyuma? Nikasema hapana Mungu, kwa sababu sisi ni wanadamu, tupo ulimwengu huu, tunaishi vikundi, yale maneno Mungu anamkera tunapoyasikiza ndani ya masikio yetu, bali sisi tuna Mungu ndani yetu. Mungu haruhusi kusikia mambo ya kidunia, mtukuze yeye kwa neno lake. Sema Bwana, wewe umekuja duniani kwa makusudio ya Mungu, hujakuja duniani kwa makusudio ya mwanadamu. Acha hayo, unavaa suruali, unavaa taiti, yote ya nini mwanadamu? Tunajidhalilisha kila mtu akuona. Mwanamke anavaa madara na makanga kama bibi. Nikasema mimi sio mbibi, nyie ndio mmepotea. Hili hekalo la Mungu. Ile hekalo la Mungu, siwezi mimi kuvaa nguo mnazipenda nyinyi wanadamu. Mimi navaa nasikia ndani. Vaa nguo hii, mimi navaa kanda mbili, naweza kuvaa mwaka mzima sibadilishi nguo. Baishi viatu. Nikasema sinunui viatu nijaze ndani, nafurahisha nani mwanadamu? Eti mwanadamu kaingia ndani. Ah, na kochi kubwa na kitanda kikubwa. Wewe nini wewe, na viacha mimi hivyo. Mimi nasonga mbele, nimekuja kusudio la Bwana tu, nitimize ndoto yangu nitimize. Kuja hapa kuangalia na maisha hayo, maisha tunayaacha. Unaweza kujaza mapesa ndani hayakusaidii chochote. Bali jina la Bwana utaenda nalo kutoka hapa mpaka mbinguni. Hakuna mchawi anakuchezea kwa neno la Bwana. Liamini neno la Bwana, mchawi hakugusi. Mimi mchawi akija nyumbani kwangu hakai mimi karibu na mimi, anapita hapa lazima akae diwani. Nikasema utakaa diwani sana hapo Shilo. Anasema kanisa lile linaomba sana. Nikasema tutaomba. So tunaomba sana. Tunaomba. Na tutaomba, tuna roho ya Mungu. So sisi wanadamu tunaiga mwenzetu huyu ana gari. Kwani mimi naenda kanisani? Kwa nini nikifanya kazi zangu naweza kupata gari? Kwa mpaka kanisani huo umaskini. Ukimwona mtu anaenda kanisani maskini, sio masikini. Yeye anatafuta njia kwenda mbinguni na dunia yote anajaza. Na akijaza duniani familia yake inapata neema. So unajaza duniani, mbinguni kuna moto na kungoja. Unalia mwana wa Mungu, familia yako yatengeneza maarifa. Tengeneza maarifa neno la Mungu. Sasa unamvalisha mtoto suruali au wewe mwenyewe unavaa nguo mpasuo. Unachukua kanga unavalishwa. Huo kujidhalilisha mwana wa Mungu. Chukua mshipa wa aibu. Mwanadamu umeumbwa njia ya aibu, tambua Adamu na Hawa kipindi wapo kile, mbona walijisikia aibu sana?
Amen. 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 Amen.
Walijisikia aibu, wakasema sisi mbona tupo hivyo, wakajisikia aibu. Kwa nini wanadamu wa sasa hivi tujisikia aibu?
Amen.
Tunatembea na vinguo vifupi. Mimi roho inaniuma sana.
Ehe, malizia ushuhuda wako na roho ya uinjilisti.
Mimi nimejifunzisha huko Islamu. Yaani nimejifunza huko Islamu, lakini namshukuru Mungu sana. Nikaendelea kuomba. Naendelea kuomba sana, nikasema Mungu mimi naomba, natamani huyu nako aokoke. Anasema kilokole hawezi kuomba. Hebu asinidanganye, kila mwanadamu aliumbwa kinywa, hataomba kwa mdomo wake. Hawezi kuombewa na mwanadamu mwenzie. Wewe utapewa neema kuomba mwenyewe. Sema Mungu naomba, nasafisha njia yangu kuja mbinguni. So mwanadamu mwenzangu aniombee? Hapana. Nikasema Mungu mpe neema kuokoka, lakini akapewa neema akasema kesho naenda kanisani. Nikasema sawa, njoo kanisani. Twende kanisani. Lakini ndani kwangu mimi kuna kataa. Nikasema kwa nini kuna kataa mwenzangu akubali? Nikasema Mungu kwa kweli wewe ndio unaujua. Kwa sababu mimi ndani kwangu nakataa kabisa. Kwa nini huyu anakubali mwenyewe anasema mimi nitaenda? Mimi nitaenda. Nikasema sawa. Mungu ni mwaminifu kwa kila jambo. Umeona, namshukuru sana Mungu kwa matendo yake yaliyo makuu kwa kunileta mahali hapa. Naamini natamani sana nipate neema nasi kijiji chetu nako kipate neema cha wokovu. Wamtambue Mungu na neno liendelee kulijua neno la Mungu zaidi ya hapo kama nilivyojua mimi. Mimi naamini neno nalijua kidogo, lakini siwezi kulichambua zaidi hapo. Naamini neema ya Bwana inakuja kunijia. Nitalichambua mmoja mmoja, ataokoka kwa jina la Yesu.
Amen. Jamani, tuna kazi ya kufanya. Wana wainjilisti wanazaliwa hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe ndio wakwenda kuchakaza hicho kijiji.
Bwana asifiwe sana. Sio ni mgeni, sio mwenyeji sana maeneo haya. Kwetu kabisa ni Mbezi na sali TAG. Nimekuja hapo nakaa uhasibu, niko chuo. Kwa majina naitwa Lightness. Nimeokoka lakini sijabatizwa. Napenda kumshukuru Mungu ameweza kunitendea mambo makuu, na pia napenda kumshuhudia. Nilikuwa mwaka jana ameweza kunisaidia, nimeweza kufaulu vizuri. Nilikuwa nasoma mbali kutoka Dadi Bukoba, sio hapa. Ameweza kunitetea, tunasafiri usiku, lakini ameweza kunisaidia hadi nikamaliza. Nilipomaliza nikapata chuo kizuri, nasoma kozi nzuri, na namshukuru Mungu hata aweze tena kunisaidia niweze Faulu ili niweze kuendelea mbele. Naomba mnipokee vijana, nitakuwa na nyinyi hadi nitakapomaliza au hapo baadaye Mungu atakapofanya maamuzi yake, labda kuhama au vitu vingine. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi namshukuru Mungu amenitendea mambo ya ajabu. Haleluya. Mimi nimesimama hapa na watoto watatu. Mwanangu wa kwanza ametimiza miaka 11. Mwanangu wa pili ametimiza miaka 10. Mwanangu wa tatu ametimiza miaka 3. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa hilo. Namshukuru Mungu ameniokoa. Namshukuru Mungu ananihudumia. Namshukuru Mungu amenitunza, anaendelea kunitunza. Haleluya. Namshukuru Mungu ameniokoa kwenye mateso makali sana. Mpaka hapa nilipo ni ushuhuda. Kwenye familia yangu tumezaliwa watoto 12 kwa mama mmoja. Lakini wamefariki wote, tumebaki wanne. Na amebaki kaka yetu mmoja tu, na wanawake tumebaki watatu. Haleluya. Lakini familia yetu ilikuwa ya kichifu. Kwenye familia hiyo wenzangu wote wamesoma, lakini mimi sijasoma. Bwana Yesu asifiwe. Na wenzangu wote wamelelewa na mama na baba, lakini mimi sijalelewa na mama na baba. Haleluya. Ni kwa makusudi. Lakini najua Mungu alikuwa ananiandaa ili anipandishe pa juu zaidi niendelee kukaa na wakuu. Haleluya. Nina furaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu amenitoa mbali. Mungu amenitoa mbali. Kwa kweli mpaka hapa nilipo nimeona mambo makubwa sana ambayo Mungu anaendelea kunitendea. Nimeona mambo makubwa sana ambayo shetani alinitumia. Haleluya. Lakini naendelea kumtukuza Mungu kwa kuwa Mungu alinipigania tangia nina miaka 5 mpaka sasa hivi nina miaka 29. Ninamshukuru Mungu amenipigania. Alinitumia sana kwenye ushirikina, alinitumia sana kwenye kukaba watu, alinitumia sana kwenye kukalia watu, alinitumia sana kwenye umalikia. Lakini Mungu ni mwaminifu, mpaka hapa nilipo ni kwa neema ya Mungu, na namtukuza Mungu kwa hilo, na nitaendelea kumtukuza Mungu kwa sababu ameniokoa na amenitendea mambo makubwa sana. Haleluya. Ni changamoto ndogo ndogo tu ambazo zinaendelea kujitokeza sasa hivi na tangia niokoke. Lakini namshukuru Mungu pale nyumbani sasa hivi wananichukulia mimi kama mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo yakitokea hawatatui mpaka wanipigie simu, tuombee kwanza. Kuna jambo hivi na hivi limetokea, tunaomba kwanza uliombee alafu ndo utoe maamuzi. Na kati mimi ni mtoto wa mwisho. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa kunipa hicho cheo, kwa sababu anajua kama mimi sijui kusoma na anajua kabisa sijalelewa na mama, lakini nimekuwa nguzo kwenye familia yangu. Haleluya. Namshukuru Mungu, yani ninamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame na Bwana Yesu. Mungu wetu hakuna mtu ambaye anamwacha mavumbini. Anatuketisha na wakuu na anatuinua endapo tukimtafuta. Haleluya. Mungu awabariki.
Amen. Nimeona anakuambia nilitumika kukaba. Maana yake shetani alimtumia huko. Tumemfungua sana hapa. Amina. Amefunguliwa mpaka leo mnaona anasimama kutumika, anaimba, anahudhuria ibada zote. Haikuwa hivyo. Alikuwa hana utulivu. Bwana asifiwe sana. Mungu amemtetea sana mpaka hapa alipo, tunasema ni Ebeneza. Mambo mengi Mungu ameyafanya kwake. Kwa hiyo mtu anaposema ni mengi, mjue ni mengi kweli. Ni mengi kweli. Mungu amemtoa mbali. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe watumishi wa Mungu. Na mimi leo niko mbele yenu, namshukuru Mungu kwa ajili ya mambo mengi sana ambayo amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Wengine sijui tunakuwaga ni wavivu kushuhudia au ni kitu gani ambacho kinatusonga songa tunashindwa kuwa na ujasiri wa kushuhudia hapa. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake leo tumefika. Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu. Mwaka 2020 mwishoni nilisafiri, nikaitwa na mama mkwe, nikaambiwa twende, njoo huku nisaidie kwa ajili ya mambo ya uzazi. Kuna mtoto niko naye sasa hivi, alikuwa mama yake anaenda kujifungua. Kwa mama mkwe akaniambia njoo unisaidie huku, unisaidie kumlishalisha. Nikamwambia sawa, nikawa nimeenda. Nimeolewa jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nina miaka 6, Bwana Yesu asifiwe. Lakini sina mtoto, amena. Ila ninamtarajia Mungu, Ebeneza wangu yupo, Mungu ameniahidi. Kwa hiyo sina shida kabisa na nina ujasiri kwa sababu namwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sio rahisi kuwa ndani ya miaka 6 ya utulivu ukiwa huna mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wamama wakwe, kuna mawifi, kuna nini, lakini Mungu ni mwaminifu, anatutetea. Amen. Kwa hiyo nalo ni kipaumbele cha kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo na kumtukuza. Kwa hiyo nilipoenda kule Moshi kwa mama mkwe huko Sanya Juu huko Kia, nilipofika nilikuwa nina shida zamani. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninasumbuliwa na mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii mizimu nimeipataje? Kuna siku tulitoka mimi na mdogo wangu wa mwisho, tukawa tumesafiri tumeenda kwa baba zetu huko Moshi. Tulipofika huko Moshi pale kwa kule Moshi, waga mtoto wa mwisho wa kiume anabaki kwenye zile nyumba kuishi na kuangalia mazingira. Kwa hiyo mama mdogo wa pale akatuambiaje, bibi na babu hao wamelala tukiwa wadogo, alafu hatujajua mambo ya wokovu. Kwa hiyo akatuambia chuma majani unasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua hayo mambo ya wokovu, ya neema ya Mungu, kwa sababu tangia zamani nafuatana sana na mama. Kwa hiyo lakini sikuwa na uwezo wa kupambanua kwa kipindi kile kwamba hili ninalofanya sio sahihi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mimi nikachukulia tu ni kawaida na chuma, ili kuna wakati mwingine nasema nimlizishe tu asije akasema namkatalia. Kwa hiyo nikachuma, naye akatuchumia, akatupa, tukaangushia kwa babu, tukaangushia kwa bibi, na ndugu yangu akaangushia kwa babu, akaangushia kwa bibi kwa ishara ya kuwa umewasalimia. Kwa hiyo kwa kitendo kile cha kuwasalimia, zile roho zikawa mimi kama zimefanya nini? Zimenipendekeza. Bwana Yesu asifiwe. Zimenichagua. Maana bibi yangu alikuwa anatoa hivi vidawa vya watu kama uzazi, sijui nini, anatoa. Kwa hiyo vikawa vimenipendekeza kufanya hivyo hayo mambo bila mwenyewe kufanya nini? Kujua. Na kwa kufanya kitendo kile, mfumo wangu wa maisha ukawa umefanya nini? Umevurugika pasipo mwenyewe kufanya nini? Kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kipindi hicho chote mambo mengi yakatokea kwenye elimu, kwenye nini, yani kwenye mambo mengi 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 mengi. Bwana Yesu asifiwe. Niseme hichi kitu kidogo tu, mtanisamehe. Na mtu wowote ili akufanyie kitu kibaya chochote kwenye ngazi za ulimwengu wa roho, kwa sababu mtu akiwa anataka kufanyia kitu kibaya anakupima, anajua nguvu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda hospitali unahitaji dawa, unapimwa uzito, alafu unaangaliwa dawa fulani wewe itakufaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika ulimwengu wa roho mimi nilijulikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili mtu aje anifunge au anitumikishe vibaya, ni lazima aende kwenye zile nguvu za kwetu kule za mizimu, aombe ili ashirikiane nazo kunifanya nini? Kunikamata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikawa ninasumbuka kwenye mambo mengi. Yaani huwezi kuamini, siwezi kuwa na kitu changu binafsi. Alafu pia kibali kikapotea. Kwa sababu yani kukubalika pia ikawa ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wewe unavyoishi wewe binafsi unajijua wewe mwenyewe ndani. Unaweza kuwa na ndugu yako lakini asielewe wewe situation gani unafanya nini, unapitia. Kwa sababu niko na familia zangu, wengine wanaweza kusema sio kweli. Lakini mimi binafsi najua hii ndio kweli kwa sababu ndani mimi najua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikawa napitia mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi. Kwa mwaka huo, mwaka 2020 nilikuwa nishafika hapa. Maana tulikuwa tunasali mahali kuna mvurugano ulitokea wa kikanisa kwa wachungaji wengine ambao hao mchungaji kila siku anawahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yalipotokea hayo, mama akawa amehama, ametafuta kanisa ndo akapata hapa. Mimi kwenda kanisa jingine ilikuwa sio rahisi. Unajua kuhama sehemu moja kwenda sehemu nyingine sio rahisi kama watu wanavyosema. Na hasa zaidi ukitoka mahali ambapo umeshakanyaga pa kuumiza, huwezi kutoka kirahisi rahisi. Kwa mama akawa anasisitiza njoo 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 njoo. Akasema bwana mama, wewe umeshaangalia hapo ni mahali pazuri? Na kwa hakika nikamwambia na kule tulisema hivyo tuna uhakika, lakini tunaona Akasema wewe njoo tu. Njoo, mimi nina uhakika. Kwa hiyo na mimi nikawa nimeanza kusali hapa. Na hisi ni huo mwaka 2020. Kwa hiyo ilipofika mwishoni mwaka 2020 ndo nikawa nimeitwa nimeenda Moshi. Lakini kipindi hicho mimi nikiwa na huduma zangu tu hizi za maana na huduma tu za nyumbani zile tunafanya. Kwa hiyo nilipofika na huko nilipokuwa nasikia sikia wakifundisha wanasema usiende kuchokoza mizimu, usiende kuchokoza mizimu. Kama unahitaji kuchokoza mizimu lazima uwe una nguvu ya ziada au Roho Mtakatifu amekushuhudia ndani, kwa sababu hiyo ni nguvu kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kirahisi rahisi unaweza kupotea. Kwa hiyo nilipoenda huko Moshi, nimefika kule, nimemhudumia hudumia kwa muda, nikasikia ndani sauti inaniambia utatoka, utaenda kwenu, kwenye makaburi ya kwenu, tunaenda kuharibu zile madhabahu, tunaenda kujivua. Sasa najiuliza tutajivua kwa namna gani? Nikasikia tu ile nguvu ndani inaniambia. Kirahisi, yani kunyanyuka tu na kwenda inakuwa ni sio rahisi sana. Kwa hiyo nikabidi tu niwapigie baadhi ya watu kuwashirikisha, jamani nataka niende hivi na hivi na hivi. Wakaniambia sawa, nenda, tutakuwa pamoja naye. Lakini yani ndani nahisi tu kabisa, unajua unaweza kumwambia mtu afu hata asikuombee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikanilazimu mimi mwenyewe kwanza kuanza kujitegemeza kwa Mungu. Nikakaa pale na maombi ya kufunga na nini, nikakaa mpaka hiyo siku ambayo nikasikia kabisa sauti inaniambia leo unaenda. Kwa hiyo nikaaga. Lakini wakati huo nimetoka huku Dar es Salaam, namwambia mama, baba nasafiri naenda Moshi. Baba akaniambia, sikia mwanangu, unajua ume struggle kwa muda mrefu sana kwa ajili ya shida ya mtoto. Na ukiombewa siku zote, babangu ni MKKT. Shida mama yako ananiambia ni kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Kwa hiyo sasa hivi nakusihi, kuna shangazi yako huko juu kwa ukoo wa Mtambazi. Kwa hiyo ukienda kule, ukienda tu kwa bibi yako, hakikisha umeenda mpaka kule. Na hisi yule ndo atakuwa ameachiwa vitu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nimeshawasiliana naye, akanipa na namba zake. Ukifika kule wewe nenda akusaidie, atajua namna ya kukusaidia ili ile tatizo la uzazi likufanye nini? Likufungukie, likuachie. Nikakaa na mama nikamwambia, umemsikia baba alichosema hivi hivi hivi? Akaniambia yeye nimemsikia, lakini usiende. Nikakaa na mama nikamwambia hivi, angekuwa angesema nitaenda. Akaniambia unasema? Nikamwambia nitaenda. Sasa unaenda vipi na sasa hivi tumeshaokoka, tunajua mambo ya Mungu, sasa unaendaje? Nikamwambia hivi, mimi nitaenda, na ninavyoenda pale mama nakuwa kama mpelelezi, nataka tu nijue vitu vyao vinaendaje endaje, ili nikienda kwenye ulimwengu wa roho najua nashika hapa, nashika pale, nashika pale, nashika pale, namaliza hili tatizo. Yaani ni mimi ninachoenda mama naenda kuchunguza. Mama akaniambia unaweza? Nikamwambia naweza. Kwa hiyo nilipoenda kule mimi nia yangu niende mpaka huko kwa shangazi, nikachungua, wakiwa wananielekeza vitu vyao vile nilivyopewa na Roho Mtakatifu ndani nikiomba kwamba kuna mawe walikuwa wanafanya hivi na hivi, yani maelekezo yote nilikuwa napewa. Kwa hiyo nikienda nitumie na hivi wanavyoniambia, najumlisha vyote, yani nikitoka nimetoka nimeua. Kwa hiyo nikafika, nilipofika kule niliposikia na ile sauti nyingine kwenda kwenye makaburi, nikawa siku hiyo ndo nikamwaga mama mkwe akaniambia nenda kasalimia afu utarudi. Nikamwambia hapana, kwa sababu tushamaliza, ina maana mimi nikitoka hapa naenda mazima, yani kwa sababu huko nikishuka ninashuka kwetu, nikishuka tena nashuka mjini, na kwa hiyo kesho yake labda niondoke nije huko. Kwa hiyo nikawa nimeenda, nimefika pale nikalala. Yule mama mdogo pale ukimwambia habari zozote, jamani, hawaelewi. Hata shangazi ukimwambia kitu chochote haelewi. Kwa hiyo nikatoka nikamwambia ninasikia kuna shangazi yangu anaitwa Priska yupo huko kwa Mtambazi sijui. Nikamwelekeza akaniambia yeye yupo. Nikamwambia sawa. Si unajua ile shida yangu, unajua shida yako. Sasa nataka nifike mpaka kule kwa sababu nina shida naye nataka nimuone. Akaniambia sawa, tutaenda. Kwa hiyo kesho yake tukapanga safari tukawa tumeenda mpaka kule. Cha ajabu nilichokutana nacho. Nilipofika pale nikakutana naye, nikamsalimia, nikajitambulisha kwa sababu sisi sio sana kutembelea kule Moshi. Kwa hiyo watu hawatujui. Nikajitambulisha, akafurahi, nikakaa naye, akaniambia babako alishanieleza shida yako na nini na nini na nini. Lakini sasa hivi sisi tena hatufanyagi vitu vile unajua. Nikamwambia kwa hiyo siku hizi mnafanyaga vitu gani? Ananiambia siku hizi sisi tumeokoka. Hapa ndani tuna kikundi cha maombi na majirani zangu hao hapo. Kwa hiyo tutaitana uje kwenye mkesha. Umeelewa? Tukiitana hapa, ukija kwenye mkesha tutakusaidia kukutoa kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikasema kwa hiyo ile kumbe pia ile ulikuwa ni ushauri mbovu, lakini ndani una ushauri mzuri. Kwa hiyo alishauri hivi, kumbe Mungu naye amepitia hapo hapo kusema nenda, Ngoja, Mungu mwaminifu. Nikafika siku kwenye mkesha, tukaimba sifa, tukakaa, tukaomba, na mimi mwenyewe nikajiombea. Maana huwezi ukaenda mahali ukasikia watu wameokoka ujue wameokoka kwa kiwango kipi. Kwa hiyo na mimi nikajiombea, ukafika mahali wakaniambia kaa kwenye kiti. Nikasema sawa, nikakaa, nikasema nakaa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na mimi nikakaa. Nilipokaa wakaomba, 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 wakamaliza. Walipomaliza wakaninyanyua kwa nguvu, wakachukua kile kiti, wakasema hivi, tunakuhamisha kwa jina la Yesu. Wakanitoa hivyo, wakachukua kiti wakatupa nje. Wakasema hivi, yani kiti cha ufalme tumekiharibu. Nikawa nimemsimulia simulia na yale mambo nilipomsimulia vile vitu vyote ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa ananionyesha, akaniambia ndio hivyo hivyo, ndio tulikuwa tuna mawe ambayo hayo mawe hata hapo kwetu ilikuwepo, kaka yetu alikuwa anakuja analimwagia maziwa, mimi nilikuwa sijui, kumbe ndio lile lilikuwa naendelea kufanya mambo mabaya. Kwa hiyo kwa kiwango kile nikawa nimetoka, lakini nikawa bado na lile wazo ndani la kusema hivi, makaburi lazima nayo yafanye nini, yaniachie, kwa sababu mimi naona kabisa huko kwenye makaburi pia kila nikiombewa makaburi makaburi. Sasa mimi leo makaburi nitayashughulikia. Nikaenda nikakaa pale kwa mama mdogo siku ya mwisho, nikamwambia mama mdogo, mimi usikia nimekuja, lakini mwisho nataka nifanye pia na ibada hapa. Akaniambia sawa, hamna shida. Nikamwambia nataka nijitoe huko kwenye makaburi haya uliniweka. Akaniambia haina shida. Yeye akawa ametoka ameondoka. Kwa hiyo mimi nikawa nimesimama, nikawa nimechukua Biblia yangu, nikawa nasoma, nikasikia tu maelekezo, hebu chukua chumvi. Nikachukua chumvi. Chukua udongo, nikachukua udongo. Nikawa naomba, nikaanza kuombea vile vitu. Jamani, sio unafanya sasa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kinakuja kwa mafunuo. Maana mwingine hapa unashuhudia, anatoka hapa anaenda kwenye makaburi ya kwao, utabamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Unatoka unaenda kuchukua udongo na chumvi, unataka ukombolewe na vya kwako. Hapana, twendi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nikamata, nikaombea, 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 nikaombea. Nikaenda kwenye ile makaburi. Nikawa nasoma yale maneno kwenye Zaburi nafikiri. Nikienda ninamwaga mchanga na yule chumvi, yani napiga kwenye kaburi. Nikifika kwenye kaburi la babu, huwezi kuamini, hamna shida yoyote. Yaani nasikia jamani, ndani kuna connection. Mtu ambaye ana viwango kabla vya kwangu vinafanana, anaelewa kitu ambacho nazungumza. Kwa hiyo nikifika kwenye kaburi la babu nasikia kabisa hapa hakuna shida, shida iko hapa. Kwa hiyo na bibi kweli ndo alikuwa anatoa hayo matatizo, hayo mananili. Kwa hiyo nikifika nikianza kupambana na yule bibi kwenye yale makaburi, nasikia, na yaani nasikia kabisa, nasikia mpaka mazungumzo. Kwa hiyo natukataa. Kwa hiyo natukataa. Kwa hiyo na mimi nikajitoa kwa msimamo, nikaomba, nikaamini, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba kwa kila neno, si ndio? Kwa hiyo kwa kila neno lenye pumzi ya Mungu linafanya kazi. Na mimi nikaamini vile, nikatoka pale. Nilipotoka nikajifunika kwa damu ya Yesu. Nikamwambia Mungu, najua haya nimekuja hapa kwenye ngome ya madhabahu kubwa, lakini najua Mungu wewe ni mkubwa zaidi. Kwa sababu pale kuna baba yetu mdogo ana kama wandawazimu, lakini sio wandawazimu, yani ni mizimu imemkandamiza. Na mamangu mdogo mwenyewe anasemaga, yani tukitaka tutoke inabidi tutafute watu wengi sana, yani wa kanisa tuje tufanye maombi hapa, maana hapa ni pagumu. Na kweli bibi yangu alitamka akasema hivi, hapa ukichukua ng'ombe hapa wa jirani ukija kumfuga hapa azai, ukichukua ng'ombe wa jirani hapa anavunjika miguu. Kweli wakiazima ng'ombe wakimleta ana katika, yani anakuwa kilema. Ndio hivyo yani mpaka sasa hivi. Kwa hiyo baadhi ya vitu vile akawa mwenyewe anaviona anaanza kusadiki kwamba hivi kweli ndio hivi. Kwa hiyo mimi nikawa nimetoka pale nimejitoa, nikawa nimejifunika kwa damu ya Yesu, nikakataa visasi na malipizi, nikaondoka. Yule bibi yangu tangia hapo zamani, mama angekuwepo angekuwa shahidi. Yaani mama sijui kwa vile alikuwa ameokoka, yaani alikuwa hampendi mama hata kidogo. Kwa hiyo mimi kitendo cha kuondoka, nimepanda gari, nimefika mpaka Moshi mjini. Nimefika tu hapo Moshi mjini kwa bibi yangu, nimebadilisha nguo labda nipike pike kwa wifi yangu nimsaidie saidie pale. Yaani jioni tunapigiwa simu, mama ameanguka. Amepasuka kichwa. Yaani ameanguka amepasuka kichwa. Nikasema yeye Mungu. Yaani yule aliponipigia simu, yaani huwezi kuamini. Yaani kama umeme ulishuka kwangu, yaani kama nguvu ya Mungu. Yaani sikusema sijui habari nini. Yaani moja kwa moja kataa roho ya visasi, malipizi, vunja vunja. Sijui nilianza ile mida saa 12, saa 1 wifi anatoka anafanya kazi CRDB. Anarudi anakuta mimi naomba. Kamaliza. Nikawapigia simu, akaniambia mchungaji naye alienda, alikuja akakataa hivyo hivyo roho ya visasi na malipizi. Lakini pia alikaa hapa, alifanya sana maombi ya kuwafungua watu, labda ndio visasi na malipizi imejirudia. Nikasema tu lakini najua tu kule nilikotoka. Nini nataka niseme? Baada ya kutoka kwenye yale malango kuna kitu kilibadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani kwanza kusafiri kwangu nikajiuliza, "Ee Mungu, nataka kurudi Dar es Salaam, narudije sasa? Najua mapambano niliyochokoza sio ya kitoto, mafatilizi ni makubwa, lakini Mungu najifunika kwa damu ya Yesu." Kesho yake nikapanda gari nikawa nimerudi Dar es Salaam. Nimerudi 2021 ndio nimerudi huko. Tangia 2021 yani kuna vitu ndani yangu naona vinafanya nini? Vinabadilika. Yaani vinabadilika, ni vinabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. 2021 mwishoni, 2022 nikawa nimeandika na mimi maombi yangu. Yaani nimeandika tu kama kwenye diary, Mungu nataka hiki, Mungu nataka hiki, Mungu nataka hiki, Mungu nataka hiki. Sio rahisi. Yaani hata kufungua akaunti tu ya NMB au kufungua akaunti tu ya kitu chochote. Yaani nilikuwa siwezi. Unajua siwezi, unajua yaani sijui nikwambie una uzito namna gani. Huwezi kufanya kitu cha maendeleo chochote. Chochote kile utachojua wewe kina maendeleo ni kazi. Na huduma ndani, kufanya huduma yoyote pia ni kazi. Yaani hata una mama tunashindana. Sasa wewe mbona ni mzito? Yaani haya maroho yamekukalia mpaka. Umeona? Fanya tena utoke, tunashindana, lakini ni kwa nguvu, yani kwa nguvu, yani mpaka ufanye kitu cha Mungu. Yaani umetumia nguvu kubwa tofauti na mwingine anakuja anawahi kirahisi. Yaani sio kama wengine hawapendi kuwahi, lakini yani mpaka kuwahi ni kazi kubwa. Kwa hiyo mambo yakawa yanabadilika. Yaani na mimi eti nakuja ibada na wahi, nakuja ibada nafanya hivi, nakuja ibada nafanya hiki, mambo yakaanza kubadilika. Na yale mambo yangu yote ambayo nilikuwa nimeandika, kweli nikafungua akaunti. Yaani nilishangaa kwa mara ya kwanza. Yaani wewe unaweza kuwa una lengo la kusema hivi, nataka nijenge nyumba ndani ya miaka 5, si ndio? Unaanza kuweka vitu vyako, unajenga, unamaliza. Mimi swala la akaunti ndani ya miaka 5 unalihangaikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwaka huu kweli na mimi Mungu amenisaidia nikafungua akaunti. Jambo jepesi lakini ni gumu kwangu. Nikawa nimeomba, sijawahi kufanya kazi jamani, kazi za watu sijawahi kufanya. Nahangaikaga na biashara zangu, lakini wewe unahangaika na biashara lakini utoki. Hivi unajua utoki? Unapambana na biashara wewe jua linakuishia, lakini yani ufanikiwi. Lakini huwezi kuamini mwaka huu vidogo ambavyo nimefanya, lakini kwangu ni vikubwa vya ushindi, ndio maana nimekuja kumshuhudia Bwana Yesu sana. Kwa hiyo yale yote ambayo niliyapanga mwaka huu niyafanye, niliyafanya. Mengine nimeyafanya. Kila kitu lazima umtukuze Mungu. Nilipata kazi, niliomba Mungu, nilimwambia Mungu nipate kazi au nijiajiri. Kweli nikapata kazi. Lakini unajua kitu chochote unachokiomba kwenye madhabahu ya Mungu lazima ufuate protokoli za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siwezi kusema nimeipoteza kazi. Lakini siwezi kusema Mungu nilipoteza kwa Mungu mwenyewe au nguvu za giza za Mungu nilipoteza. Ni mimi mwenyewe nilipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namtukuza Mungu kwa ajili ya hayo yote kwamba mambo yamebadilika. Jamani, hela anaweza kushika. Yaani kamata milioni. Jamani, wengine wanakamata tu asubuhi na mchana. Lakini kwangu ilikuwa ngumu. Kwa hiyo lakini kwa mwaka huu na mimi Mungu alinisaidia, nikakamata milioni yangu na nikakamata 500,000, nikakamata yaani vihela kidogo na mimi vimenipitia pitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yaani kwa kutoka kule, yaani kwa kweli, yaani ni pakubwa, yaani ni pakubwa. Yaani ilikuwa mtu aniambie mimi, yaani naomba msaada, yaani nafikiria sio msaada hivi nitakusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hivi unaweza kukuta wewe njoo huko una shilingi fulani na mimi nisaidie. Nayo ngoja nikatoe nikutumie. Yaani ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika mapambano yetu ya kupambana, niseme mambo yamebadilika kwa sababu na viwango vyangu vya imani pia vikabadilika. Nikawa nipo kwenye maombi hapa hapa. Mungu akasema na mimi kwamba tuwe na maombi yetu ya familia pale nyumbani. Mungu mwaminifu katika mwaka huu wote tukawa tuna maombi yetu ya familia. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe. Yaani maombi ya familia binafsi, yaani sisi wenyewe tunaombea tu familia zetu, tunaomba kwa ajili ya familia. Jumamosi tunakutana kwa ajili ya familia, tuvuke, tutoke, tufanye nini, yaani hivyo. Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika miaka yote unajua hata mimi nimeokoka, sio mimi nimeokoka tu kwa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kuna mtu alikuwa anasukuma nguvu juu yangu ili mimi niokoke. Nikafika mahali nikaokoka. Shukrani ni mrefu, Mungu anisamehe. Kwa hiyo katika mwaka huu, sio mwaka jana, na sisi tunamshukuru Mungu kaka yetu aliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kipindi kimoja nafikiri yeye amesahau, Lakini mimi siwezi kusahau. Mama alikuwa yani ni furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa tunategemea mama na sisi tunaomba. Tulikuwa tukuligombana, sisi tulikuwa tumegombana. Kwa katika magombano na mambo mengine, Kablo akasema, anafikiri amesahau lakini mimi nakumbuka. Akaniambiaje? Wewe utajichanganyaje? Utajichanganya, unajua mama akiwa yupo nani ataomba hapa ndani? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka ile sentensi kabla ulikuwa unasoma Dodoma chuo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naikumbuka kabisa. Nikasema nani atasimama ataomba? Wewe ndio umebaki hapa, kama mama yupo wewe ndio unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna muumbaji mwingine. Lakini Mungu mwaminifu, tuna muumbaji mwingine kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mambo ni mengi ya kushuhudia ni mengi. Yule juzi alinipa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Aliniambia, "Bwana, katika maombi yangu nimeomba, nikaona hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki." Hili nasema na ninasema kwa ajili ya vijana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu cha kujifunza. Akaniambiaje? Nilisimama wiki, niliomba, nilibadilisha hiyo mauti niliyoiona kwa mume wangu. Niliomba kweli kweli, yani niliomba, nilihakikisha asubuhi ameamka hapo, anataka kwenda kwenye mashindano, nikamweka chini, nikamwambia kaa kwanza hapo. Nikampiga pale, nikampiga pale, nikampiga pale. Nikampiga pale. Yani nilihakikisha nikasema, kama unataka kumtoa mume wangu kafara hapa, kafara itoke. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, kuna kitu mmejifunza? Wife sio kama mnavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama mnavyochukulia. Sio physical appearance ya mtu au sio muonekano kwamba ana sura na nini. Umeelewa? Unaweza kukuta mtu mbaya lakini kilichopo ndani kama kipo hai, huyo ndo mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama una mtu wowote ambaye unaona kabisa mimi nilipenda kwa ajili ya kitu fulani, hebu fanya mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata mimi naweza kukaa mume wangu akaja hajaokoka. Jamani, ananileta na pikipiki mpaka hapa. Lakini yeye anarudi nyumbani cha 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 na pikipiki. Asubuhi amka basi nenda huko huko KT. Ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Atakuja tu siku moja na mimi. Lakini anakaa anaweza kukuambia kabisa, Angel, niombee. Leo mimi nataka nikae hapo uniombee. Unakuta unaomba, unakuta sometime unasikia kitu fulani ndani kwamba omba kwa ajili ya hiki. Niliwaambia mume wangu alipata ajali na alitoka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Sio rahisi jamani, sio rahisi kama mnavyofikiria. Lazima mmoja awe amebeba kusudi kwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mtu awe amebeba kusudi. Sababu hata mama anaweza akakaa, Angel njoo, tuna maombi leo tunabidi tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe kitu fulani. Kwa hiyo kama mnatafuta mtu, unatafuta mume, unatafuta mke, basi tafuta ambaye ni sahihi, kwa sababu atakubeba. Bwana Yesu asifiwe. Mume wako hajui kuomba, wewe utambeba, utamuombea. Mwanaume mke wako akiwa muombaji, yani mambo yatakuwa rahisi. Sisi tumejenga jamani vyumba viwili tena kwa mbinde. Yaani mimi nimehamia ni pa shida jamani, namalizia. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu usinipeleke mbali, huyu ni wa mwisho. Ni kwa mbinde. Tukafika mahali tumejenga, tumefika vyumba viwili na msingi tumejenga tu vizuri kote jamani, rahisi sana kujenga msingi, lakini kuenda juu ni kazi, hasa ukiwa na vitu ambavyo vina vizuizi. Kwa hiyo tukawa tumejenga hivyo, tukafika mahali hatuwezi tena kujenga, yani ile hela haipatikani ya kufanya kile kitu. Haya, tulikuwa tuna timu pale, kuna timu ya kanisa jingine kule kule ninapokaa, nikawa tumewaomba, tunakuja jioni tunafanya pale maombi. Huwezi kuamini kwa yale maombi ambayo tulikuwa tunafanya yale pale malangoni, yani ile nyumba ilienda mpaka juu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yani ikawa imebaki bado kufanya nini? Kufunikwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu na mambo mengi sana ambayo amenitendea. Amina.
Mungu wetu ni wajabu, wajabu, wajabu we ajabu. Mungu wetu ni wajabu, ajabu, ajabu we ajabu. Baba yangu ni wajabu, ajabu, ajabu we ajabu. Mshauri wa ajabu, ajabu, ajabu we ajabu. Emmanuel ni wajabu, ajabu, ajabu we ajabu. Nguvu zake za ajabu, ajabu, ajabu we ajabu. Huyu Yesu ni wajabu, ajabu, ajabu we ajabu. Nguvu zake ni za ajabu, Tendea mwaka 2022 nilishikwa na malaria makali sana. Yaani sijawahi kushikwa na malaria kama malaria ilionishika nani kipindi hiki. Malaria ilikuwa makali sana mno. Nilienda hospitali nikaandikiwa sindano, nikachoma sindano 6. Nikameza dawa wapi? Nikaenda hospitali nyingine tena. Nikapima, malaria bado yapo. Nikachoma sindano 6 na dawa nikameza wapi? Nikafika nyumbani. Nikamwambia Halima, vipi mama, mbona hivi? Nikamwambia malaria sasa hivi makali. Jamani, sijawahi kuwa malaria kama hii. Nikachukua vile donge nikaviombea nikanywa. Nikaanza kusema, wewe malaria, jina lako ni malaria, uliingia kwa njia moja na kusambaratika njia saba upotee. Nikawa naomba sasa, nimesimama nikaomba zaidi ya masaa 2, malaria ikapotea. Nikakaa siku hiyo nakuwa baada ya kupata afadhali, nikawa niko nje. Nikakaa nje napunga punga upepo, nimepata afadhali, nikaingia ndani. Nikaona ile buibui ile kubwa. Nimefika tu mlangoni, nikakemea mara ya kwanza, mara pili likatoweka, mara tatu likatoweka. Nikapanda kitandani nikalala, nikageukia upande wa huko, nikaja tena nikakemea, nikalala usingizini. Nikaja kuamka majira ya saa 7 kuomba. Nilipoamka tunasikia mtoto anatembea na masikio yangu. Yaani anatembea kama masikio anataka kupasuka masikio yote mawili. Nikasema hii ni kubwa sana, mchungaji ndo ataenda nini kuniombea. Nikatoka nikarudishia mlango wangu. Nikasema mchukue kiroba changu, nikienda kwa mchungaji kiniombea, nipata afadhali, nataka kwa katika mihangaiko ya. Nikapita hapa nikapita kutoka nyumbani ikiwa saa 7:30. Nikawa ninaomba, nikasema nikifika darajani nikataka kwenda pikipiki, nikaona hapana. Wao natembea njiani nikaomba. Nikawa ninaomba sana, nikakutana na sungusungu, mama Halima vipi usiku, nikamwambia niacheni. Nikawa ninaomba, ule mtoto anaendelea kufanya kile kwenye masikio. Yaani anapiga kelele sana kwa masikio. Nikasema nimeshakuwa kiziwi. Nikawa ninaomba, ninaomba, nikamwambia Mungu, uliompa Samueli mamlaka na mimi na mamlaka. Mungu naomba uniponye, unajua njia zangu. Samueli mchungaji wangu amelala sasa hivi namsumbua na mambo mengi. Nikaomba. Nilipofika pale nani pale wapi pale nani pale geti pale, nikasikia ile kitu kinatoa ti. Alafu masikio nifanye kama ametoa maji. Nikamshukuru Mungu sana. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo hapa. Siku hiyo tena nikatoka, nikawa napita naenda mitaa. Kuna mtu alikuwa ni rafiki yangu alikuwa anashinda mwendea, alikuwa anaumwa, anaitwa Mama Halima. Nikapita, nilipopita nikamwona dada mmoja Mpemba tumejuana naye sana. Mtoto wake anaumwa yuko hoi. Sasa namkaribia mtoto, ngapa usimkaribie mtoto, mtoto anaumwa. Nikamkamata yule mtoto nikampa uji. Nikamwambia mpigie babake simu anaumwa. Sema Mama Halima tumeshamchoma sindano. Nikamwambia hii homa ni kali, mpigie babake. Akampigia babake simu, mtoto akaenda kulazwa Balasi. Pale kesho yake nikapita kuangalia mtoto, nikasikia amelazwa huko, amelazwa kuna hospitali moja inaitwa hospitali gani? Hapa Mtoni, hospitali iko na ndani huko, hospitali ya kulipia hizi. Nikaenda kumuona mtoto, nikawa na hali mbaya sana mno. Wamemshikilia yule mtoto. Nikafika pale mtoto anakoroma, alafu jicho cheusi hichi kinakimbia. Nikaona tu ghafla amemchukua yule mtoto vup. Nikamshika nikamwambia Mungu, wewe ni Mungu ambaye ni Mungu wa ajabu, ni Mungu usioshindwa. Na kuona mara nyingi nikiwa na shida, lakini nikikuita unaitika. Naomba uitike Mungu, usiniaibishe, maana Mungu ulisema aibu yangu ni aibu yako. Naomba ufanye mambo ya ajabu kwa mtoto. Nikamkamata yule mtoto, nikaanza kuomba, nikaomba, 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 nikamwambia Baba kola manda masheme temelo mora sheme mete mete, nikaomba, nikaomba muda masaa haya mawili. Nikaenda kwa daktari, kila daktari namsemesha tu ndio lugha ipana daktari elewe. Nikakamata dipu nikamwambia mtoto hana maji, nikamwambia pola semete kalasi licho morita mashemekela tomokote la te mekele mosheke temela. Daktari akamwambia dipu mtoto hana maji, lakini lugha ile imeendelea imeendelea. Nikamweka ile mtoto, kwa mtoto hali yake imerudi kidogo, wakamwekea dipu, lakini kaendelea kuomba zaidi ya masaa 3, mtoto akapata afadhali. Napenda kumshukuru kwa ajili ya hilo. Siku ya mkesha tena nimetoka nyumbani, nikasema ngoja niende kumuona Mama Halima, na Mama Halima anaumwa. Nikapita mitaa Nunge ile. Nikakutana baba mmoja nikamsalimia, kumsalimia tu. Naona hapa kama nimekabwa. Huu mkesha unaendelea hapa, sina raha. Nikasema jamani, mbona nimekuja kwenye kushangilia mwaka mpya, matatizo mbona matatizo ni nini yananiandama sana. Ninaona nikaomba hapa. Nikaomba nikaachia kila mchungaji anahubiri tamani kurudi nyumbani, nikasema hapana. Nikaomba, nikaomba. Tunashangilia pale nje lakini niko hoi. Nikafika nyumbani nikaanza kuomba, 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 kuomba. Kuomba zaidi ya masaa mawili hadi kanitoka. Napenda sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya hicho. Napenda tena kumshukuru Mungu. Nilikuwa sina yani ujasiri nikienda kumuomba mtu, nilikuwa na yani kama nilikuwa na sita. Lakini sasa napenda kumshukuru Mungu, kaenda kuona kumwombea mtu. Yani nakuwa naamini kuna mambo yametendeka. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Kwenye mizimu. Nikaenda kuwekwa kwenye mzimu, yaani kuna mlima hivi hapo unakuta kuku wamechinjwa, si vitu gani. Mnapoingia kule una pesa hivi nani ile miti. Unachoma huku na majani, lakini mpaka unaingia kule ndani kwenye kimlima.
Kwa hiyo unawekwa pale, unaambiwa kaa hapo, tutakuja kukuchukua saa 6 usiku. Kwa hiyo unawekwa pale labda asubuhi. Nakaa pale mpaka saa 6 usiku, mganga anakuja kunichukua pale. Sasa mizimu imeshakuangalia, twende tukakufanyie kazi. Kwa hiyo nikatibiwa kule we, nikahangaika, nikarudi. Baada ya kurudi hapa sasa mambo ndio yakazidi. Sasa ndio nikawa live, naona anachukuliwa naenda kuanga. Nachukuliwa naenda kuanga kabisa. Nilikuwa naota, lakini anakuja mtu kabisa huyu hapa, naona kivuli. Mara tayari huyu nimechomoka mimi mwenyewe najiona kabisa natoka kwenye mwili. Natoka kwenye mwili naenda, lakini najiangalia mbona niko hapa? Lakini kuna mtu kama mimi tena anapaa, anaondoka. Kwa hiyo baadaye nikasema nimeshakuwa mchawi. Nimeshakuwa mchawi, nifanyeje? Huku na huku nikawa sasa sina Mungu nimemwacha. Huko kwenye uganga nimeacha, biashara ikopo nje imekufa, yani duka langu lilikuwa hapo nje, lilikuwa ni Mama Shaima, sijui oda za vijora vya harusi mimi nini, lakini nilifunga mimi mwenyewe, vitu viko ndani. Nikasema funga hilo duka. Yule kijana nikamwambia funga duka, sitaki. Sasa mama tuuze, watu wanataka. Nikamwambia funga duka langu, funga. Kwani nilikuwa sitaki chochote. Ikafika kipindi sasa ndani tununua chakula ndani, chakula labda mwezi kinaliwa siku 3, mpaka nashangaa unga umeenda wapi, sukari imeenda wapi? Yaani ndio sasa najua kumbe kuna mambo rohoni hapo. Yaani unaweza kusema hichi chakula nimenunua chakula mwezi, unakula siku 2, alafu najiuliza mimi ni hesabu yangu watu hawa watoto hawali hivi. Chakula kinaenda wapi? Kwa hiyo ndani nilikuwa naishi na madude, mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Lakini nashukuru Mungu wakati nimekuja hapa nikaleta diki, nilipofika hapa maombi wakati yanaendelea, wale watu walikuwa wanafungasha mmoja baada ya mmoja huku nawaona. Sio yaani wanapigana kabisa. Haiwezekani, njoo wewe, wanasafisha, wanasugua nyumba, wanaosha nyumba, wanaiosha wao wenyewe. Wanaume mmoja wanawake wawili. Wanasafisha nyumba, wanasafisha nyumba, wanatoa mizigo, wanaweka nje, mizigo wanaweka nje. Hata naambia kwani vipi? Haya, wewe vipi? Sio ni kama umefanya sio nini nini, yani kama yule wanamwambia sasa yule mwanaume yule. Si umefanya nini? Haiwezekani, na warukia napigana nao, nakwambia mtaondoka, mtaondoka, wanaondoka kweli. Na siku nyingine tena niko kwenye maombi ya mfungo. Niko kwenye maombi ya mfungo ile ya tatu kavu hapa. Ndio hapo kipindi hicho nimechoka na mateso, nimechoka, watoto wanakojoa mchungaji asubuhi, mchana, yani mtoto muda wote akisinzia kwenye kocha anakojoa hapo hapo. Na ni wakubwa sio wadogo. Kwa hiyo niko hapa nikasema la kwanza, kama hii mikojo na hii na nini ni nguvu za shetani, naomba Mungu kwanza nitendee miujiza kwenye hili. Na kingine, miaka 2 pale nyumbani hatujawahi kula, yani tulikuwa tunakula lakini kwa tabu sana, kula kitu cha mchuzi. Yaani mboga ya mchuzi au si ndizi au nini vya mchuzi, inabidi tule vitu vikavu kwa sababu watoto wote wana vidonda kwenye mdomo. Yaani vidonda ambavyo havieleweki. Tumetumia dawa za kila aina. Dawa za Kiswahili, za kinini, za kinini, hakuna, yani hakuna, yani mtoto kunywa mchuzi au kula mboga ya mchuzi, mateso yanaanza. Kwa hiyo tulikuwa tunatakiwa tule mboga labda ya kuchemsha au tule labda chakula kikavu bila mchuzi. Lakini zile tatu kavu ndio zilizonifanyia mimi miujiza. Tulipona la kwanza vidonda, alafu watoto wakapona mkojo. Yaani mpaka sasa hakuna mtoto hata mmoja anayekojoa. Kutoka kwenye ibada ya siku mara 5, ibada ya siku mara 5, lakini kuja kumuona Mungu kwenye mabati na ibada ya siku moja. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Nina mengi sana. Siku niliyofika hapa, nikamwambia mchungaji, nikamwambia una imani? Nikamwambia mchungaji, kwa haya niliyopitia, kwa sababu makanisa mengi nimepita, lakini nilikuwa naangalia YouTube, nikisikia kuna makanisa mengine sijui ya kichawi ya kinini, napekua napekua, nikasema mimi naenda madhabahu gani jamani iliyo kwa sahihi. Hata alipokuja mtumishi akasema twende bwana, nikamwambia una uhakika hiyo madhabahu iko vizuri? Mimi mwenzako nataka madhabahu iliyo kwa sahihi, kwa sababu nimeshapitia mengi. Naenda huko tena nikaongeza makorokoro ujue.